Kenda Barakeli, wa 10 Azazeli, wa 11 Almelis, ya 12 Batali, wa 13 Basaeli, wa 14 Ananeli, ya 15. Shalom shalom. Tunaendelea na kitabu cha Enoki kama kawaida, tunaanza na sehemu ya 63. Programu yetu inatusumbua, ilikuwa inatusumbua wakati mwingine unarekodi alafu baadaye kwenye kuandaa unakuta vipande vingine vinakataa, umeona? Sasa ukute umesha rekodi alafu vipande vingine inakataa, kwa hiyo inakutetea shida. Kwa hiyo inatulazimu tufanye hivyo, tuiweke hivyo hivyo, lakini inakuwa imekata kipande kikubwa sana, sehemu kubwa sana. Mfano kama hii itakuwa sijui ilikata sehemu ya 50 na ngapi? Sehemu ya 60 na 61, 59 au 60 ilikatwa. Amen. Kwa hiyo baada ya kuona hilo tatizo ibidi tusubiri kwanza turekebishe ili tuweze kuondoa hilo tatizo. Kwa sababu unaporekodi tena, unarekodi, unazungumza mpaka wakati mwingine unakuwa umechoka, alafu unakuja kuweka inakataa. Kwa hiyo kuja kurudia tena kile kipengele ambacho kimegoma hauwezi, kwa sababu shida ni programu. Unaweza ukarudia tena kurekodi ikakataa tena. Umeona? Kwa hiyo yenyewe ndio ina shida. Kwa hiyo video hazina shida, ila programu kupokea ndio inapokea, inachagua. Amen. Kwa hiyo kunakuwa kuna shida, inatuletea tabu kidogo. Kwa hiyo tunaendelea na kitabu chetu cha Enoki kwa sasa. Tunaanzia 63, sisi tulishia 64, tunaanzia 63, twende mbele. Amen. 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 Ya, tulishia 62. Okay. Okay. Okay, 62, tunaendelea 63. Amen. Tunaendelea na 63. Tutakuja kuona majina ya malaika. Amen. Namna hiyo. Amen. Tutaona mzunguko wa miezi. Jinsi miezi ilivyo inavyofanya kazi na jua, ule mzunguko wao. Kwa Mungu ni mwaka mmoja, kwetu ni miaka 5 ndio wanamaliza mzunguko wao wa kwanza. Amen. Alafu kisha wanaanza tena, yani operation. Kama unavyoona mzunguko wa damu. Unazunguka huku, unaenda huku, unaona narudi kwenye moyo, narudi tena, nazunguka, nazunguka na operate, ndio hivyo. Amen. Siri za Mungu ni kubwa sana, na huu ni wakati wa mwisho, yapasa tuzijue siri za Mungu. Tujue zaidi, akili ikue. Amen. Ili uokoe nafsi yako. Ndio akasema siku ya jua haya. Kizazi hiki cha ofa, maana hiki ni kizazi cha ofa, kimepata neema ya kufunuliwa mambo mengi sana. Amen. Twende. Tunasoma kama ilivyoandikwa. Amen. Katika jina la Yesu. Niliona pia nyuso zingine mahali hapo na siri nikasikia. Niliona nyuso zingine mahali hapo pasi. Niliona pia nyuso zingine mahali hapo pasiri. Nikasikia sauti ya malaika akisema, hawa ndio malaika walioshuka kutoka mbinguni kuja duniani na kuwafunulia wanadamu siri na kuwapotosha wana wa watu wafanye dhambi. Amen. Hiyo ni 63, 64. Amen. Tuliishia 64. Amen. Tunaendelea na 64. Amen. Siku zile Nuhu aliona ya kuwa dunia inaelekea na uharibifu ule unakaribia. Sikia, anaona dunia inaelekea na uharibifu unakaribia. Aliyoambiwa. Tunachokwambia utaona, ulichoambiwa na Yesu utaona, tunakaribia. Kisha Akainua miguu yake akaenda hata miisho ya dunia kwenye makao ya babu yake Enoko. Nuhu akalia sauti ya uchungu, nisikie, nisikilizeni, nisikie mara tatu. Akasema, niambie ni kitu gani kitakachotokea duniani? Maana dunia inafanya kazi na kutetemeka, hakika nitaangamia nayo. Amen. Baada ya hayo palikuwako na msukosuko mkubwa duniani, na sauti ikasikika kutoka mbinguni. Nikaanguka kifudifudi babu yangu Enoko alipokuja na kusimama karibu nami. Akaniambia, mbona umenililia kwa kilio cha uchungu na kuomboleza? Amri imetoka kwa Bwana juu ya hao wakao juu ya nchi, ili waangamizwe, kwa maana wao wanajua kila siri ya malaika na kila nguvu ya kuenea na ya siri ya mashetani na kila nguvu ya wale wafanyao uchawi na hawa wafanyao sanamu za kuabudu katika dunia yote. Wanajua jinsi fedha inavyotokezwa kutoka kwa mavumbi ya ardhi juu ya ardhi. Tone la mentali lipo, kwa maana risasi na bati hazitoreshwi kutoka duniani kama chemchemi ya msingi ya kutokeza kwao. Kuna malaika amesimama juu yake, na malaika huyo anajitahidi kushinda. Anachozungumza, malaika wasi wamefundisha siri ya fedha, risasi, dhahabu, shaba. Lakini si kwamba unapochimba udongo ukapata dhahabu, ukapata mentali, ukatengeneza fedha, sio kwa akili. Yani wewe unajua ni vitu vya kawaida, sawa? Ni akili za kawaida. Wewe unaona kama mtu amebuni, amekuwa na akili nyingi, amefanya hivi, amegundua hivi, lakini ni kwamba ni malaika waasi waligundua hizo siri kwamba hichi kitu fulani kiko hivi na hivi na hivi. Hiyo vitu vinasimamiwa na malaika. Kwa hiyo malaika yule anapata tabu kuzuia watu wasichimbe, wasipate hivyo vitu, wasivichukue hivyo vitu. Amen. Lakini watu wamefundishwa. Kuna watu wakitaka kuchimba dhahabu wamefundishwa jinsi ya kufanya kwa waganga huko kwenye uchawi, pesa, jinsi ya kufanya ili wapate, lakini kuna anayezuia. Ni kama chemchemu zinatoka kwa chemchemu. Yaani kama mfano wake, kama unavyoona yale kitabu cha Yohana kilivyoandikwa, sawa? Enoki alivyoandika. Yote ambayo Enoki aliyaona, akaenda akapewa kalamu, akaandika ndani ya mwezi mmoja vitabu 400, akaviandika ndani ya mwezi huu mmoja. Sawa, na akapewa kalamu yenye spidi ya kuandika. Sawa, umeelewa? Ni yale yote alikuwa anaonyeshwa, yale yote ambayo ameona, yapo yameandikwa. Umeona? Akayaandika yeye, akaja kwetu sisi. Sawa. Yohana ameyaona kwenye vitu visivyoonekana, akaja akaandika, sisi tukapata kuelewa. Ndio kilichopo hapa. Sawa. Kuna vitu vina operate, vinafanya kazi kwenye kutokuonekana, kama unavyosikia radi, mvua, maji, zote ni roho. Moto ni roho, inafanya kazi, lakini wewe huwezi kujua kama ni roho. Unajua tu ni moto tu wa kawaida, kwamba wewe umepekesha pekesha vijiti ukatengeneza nini? Ukatengeneza moto. Umechimba kisima yakatoka maji, ndio unavyofahamu wewe, lakini zote ni roho. Kwa hiyo roho hiyo ya fedha ipo, sawa, amen, ambayo inasimamia hivyo vitu. Sasa inapambana kuzuia, lakini wapo waliogundua hizo siri wakawafundisha watu. Amen. Tunaendelea. Baadaye babu yangu Enoki alinishika kwa mkono wake akaniinua na kuniambia, nenda zako, ambao walijibu kwa sababu ya uovu wao, hukumu zao zisizohesabika zimetimizwa mbele yangu. Kwa habari ya miezi wameuliza na wamejua ya kwamba ardhi itaangamia pamoja na wakao juu yake na kwamba hawatakuwa na pa kukimbilia milele. Sikia? Umesikia? Anasema kwa kuwa hukumu imetimizwa mbele zangu. Huyo mjumbe anasema hukumu imetimizwa mbele zake. Sawa. Amen. Nishakueleza habari ya marehemu. Huyu ni mjumbe wa Mungu, sio Enoki kama unavyoona, ila amekuja kwa sura ya Enoki. Sawa. Ili kumtambulisha huyu, lakini ni mjumbe wa Mungu. Sawa. Halafu anasema hawa watu, hawa malaika wasi walishaenda kumuuliza Mungu.
Yaani wewe unamuona ni mtu, kumbe ni roho. Usiku anaondoka. Saa ngapi anaondoka? Anaenda kuonana na Mungu huko. Anaenda kuonana na shetani. Kama wale mapepo watu. Wewe unamuona ni mtu, roho inatoka, wanaenda kupanga mipango yao ya kuja kukuangamiza, kukutafuna vizuri. Amen. Umeona? Kwa hiyo walienda kuuliza. Wakaambiwa muda umeshafika wa kuangamizwa kwa dunia yote na hakuna atakayepona. Walishaambiwa, wakaambiwa. Na ukumbuke Biblia inasema kwamba ilishaandikwa kwamba wataasi. Shetani ishaandikwa kwamba shetani ataasi, hao wataasi, kila kitu. Na ndio maana kuta malaika wakasema na hatuasi sasa hivi kwa sababu imeandikwa kwamba tutaasi. Kwa hiyo walijiongeza kabla ya muda. Umeelewa? Kila kitu kimewekwa. Amen. Anasema hivi, wameivumbua siri na hao ndio waliofanywa kuhukumiwa, lakini si wewe mwanangu. Bwana wa roho anajua ya kuwa wewe u safi na mwema, huna aibu ya kufunua siri. Amen. Wale ambao mnaona aibu kuwaeleza watu ukweli, mnaona aibu kusema ukweli kwamba watu watachukia, watu watakasirika, sema ukweli. Unaposema ukweli, anayesikia kama si muhusika atakasirika. Kwani umemsema ndugu yako, umemsema jamaa yake, umemsema mchungaji wake, lakini mhusika mwenyewe anaposikia anatengeneza na Mungu, anapata kuokolewa. Kwa hiyo ujumbe ni wa muhusika. Sawa? Yeye ndo anajua siri yake na Mungu ikoje. Hao wengine wanaoshadadia wanakasirika, hawajui kwamba yeye yuko vipi na Mungu, Mungu amekufunulia umkanye. Wengine huko wanashadadia bila kujua. Ukiwasikiliza hawa utahukumiwa. Anasema hukuona aibu kufunua siri, kukemea. Yeye mtakatifu atalithibitisha jina lako kati ya watakatifu na atakulinda na hawa wakao juu ya nchi. Atauthibitisha uzao wako katika haki, kwa mamlaka na utukufu mwingi, na katika uzao wako watatokea watu wenye haki na watakatifu wasiohesabika milele. Amen. Kurasa wa 65. Baada ya hayo akanionyesha malaika wa adhabu waliowekewa tayari kuja na kufungua maji yote yenye nguvu chini ya nchi ardhi. Na Bwana wa pepo akawaamuru malaika waliotoka wasichukue watu na kuwahifadhi, kwa maana malaika hao walikuwa wakisimamia maji yote yenye nguvu. Kisha nikatoka mbele ya Enoko. Umeona kwamba malaika wa maji wanaosimamia maji, sawa, wameambiwa wasiokoe mtu yoyote. Mungu aliumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Ndio maana tunasema siku zote, sawa, kuna vitu vingi sana havionekani kuliko vinavyoonekana. Umepata ajali, kwa mfano ajali hiyo ya ndege imetokea Bukoba, wale watu ambao walipona, maanake imeamriwa wafanye nini? Wapone. Sasa wataponaje? Kwa njia gani? Ndio hivyo wanakuja nini? Anatokea mtu kijana anaogelea, anatokea mtu anajua kuogelea, anafanya nini? Anawasaidia. Lakini unaweza kudhani ni uwezo wako au ni nguvu zako, lakini kumbe ni nguvu Mungu amekutia nguvu. Mungu amekutia nguvu, unaweza kuoperate, kusaidia kuokoa watu wote. Amen. Umeona? Lakini hiyo ni nguvu isiyoonekana. Kwa sisi tunaona tu tunachukulia kawaida. Umeona? Au mtu amesombwa na maji, amefika kwenye kijiti pale, ameshikilia kile kijiti mpaka maji akapungua, akapata kupona. Ni malaika ndo anafanya hizo kazi. Amen. Umetaka kugongwa na gari, umepona. Malaika wa Mungu ametumwa kwa ajili ya kusaidia. Amen. Ukurasa wa 66. Siku zile neno la Mungu linijia kusema, Nuhu, tazama kura yako, sehemu isiyo na hatia nyingi sana, mpenzi na mnyoofu. Ndipo malaika wakafanya kazi juu ya mti. Lakini watakapoendea jambo hili, nitaweka mkono wangu juu yake na kuihifadhi. Sikia tena kile ninachokuambia. Anasema hivi, ndipo malaika watafanya kazi juu ya miti. Amen. Hapo anasema lakini watakapoliendea jambo hili, nitaweka mkono wangu juu yake na kulihifadhi. Malaika watafanya kazi juu ya miti. Ndio pale analipoambiwa ajenge safina. Anakata miti, anabeba miti, anajenga safina. Huwezi hujui hiyo miti hayo magogo yalikuwa ni mazito kiasi gani, lakini waliweza kuyabeba. Ni malaika. Plani kwamba iwe hivi, lijengwe hivi, lijengwe hivi, ni malaika. Kama Musa alivyokuwa anaelekezwa kule mlimani kwamba ajenge vipi hekalu, ni malaika. Amen. Anaelekezwa, anaambiwa hapa. Amen.
Mbegu ya uhai itatokea humo na mabadiliko yatatokea, hata nchi kavu isiachwe tupu. Nitauthibitisha uzao wako mbele yangu milele na milele, na wazao wale wakaao pamoja nawe juu ya uso wa dunia. Itabarikiwa na kuzidishwa katika uwepo wa dunia, katika jina la Bwana. Na watafungwa wale malaika waliofichua uovu katika bonde hilo, ambayo hapo mwanzo babu yangu mkubwa Enoko alinionyesha upande wa magharibi, ambapo palikuwa na milima ya dhahabu na ya fedha na ya chuma na ya maji ya chumvi na ya maji ya chuma na ya bati. Nikaona lile bonde ambalo ndani yake kulikuwa na mtikisiko mkubwa wa maji yaliyochafuka. Na hayo yote alipofanyika kutokana na umajimaji wa moto na mtikisiko uliotawala mahali pale, paitokea harufu kali ya salfa ambayo ikawa iliyochanganywa na maji. Na bonde la malaika walikuwa na hatia ya udanganyifu kaanguka chini ya udongo wake. Siku hizo maji yatakuwa kwa mfalme na wakuu na waliotukuka na hao wakao katika nchi, kwa ajili ya kuponya nafsi na mwili, na kwa hukumu ya roho. Roho zao zitajaa furaha, ili kwamba wanaweza kuhukumiwa katika miili yao, kwa sababu wamemkana Bwana wa roho. Na ijapokuwa wataona hukumu yao siku baada ya siku, hawakuamini jina lake. Na kama vile uvimbe wa miili yao utakavyokuwa mwingi, ndivyo roho zao zitakavyobadilika milele. Hakuna neno lisemwalo mbele za Bwana wa roho litakuwa bure. Hukumu imewajia kwa sababu wamelitumainia sherehe zao za mwili na kumkana Bwana wa roho. Katika siku hizo maji ya bonde hilo yatabadilika, kwa maana malaika watakapohukumiwa, ndipo joto la vile chemchemi za maji itakapopata badiliko, na malaika watakapopanda, maji ya chemchemi yatabadilika tena na kugandishwa. Ndipo nikamsikia Mikaeli mtakatifu akijibu akisema, hukumu hii ambayo malaika watahukumiwa nayo itatoa ushuhuda juu ya wafalme na wakuu na hawa waimilikio nchi, kwa ajili ya kufa kwa miili yao, lakini hawataona na kuamini kwamba maji yatabadilika na kuwa moto ambao unawaka milele. Amen. Moto wa maji, unaweza kusema hivyo, sio maji ya moto, maji ya moto, moto wa maji, yaani moto unatiririka kama maji yanavyotiririka. Amen. Kama unavyoona volcano inavyotiririka. Sasa volcano ile ikitiririka, si inapiga upepo inakauka huku nyuma, huku inaendelea ule uji unakuwa unatembea huku unakauka, ile unakuwa una moto. Sasa hii haikauki. Haikauki na wewe haukauki, unaendelea kula kiki. Kiyoyozi cha joto. Amen. Kiyoyozi cha uovu wako. Amen. Ukurasa wa 67. Baada ya hayo alinipa alama za tabia za mambo yote ya siri katika kitabu cha babu yangu Henoko, na katika mifano ambayo alikuwa amepewa, akizingatia akiziingiza kwa ajili yangu kati ya maneno ya kitabu cha mifano. Wakati huo Mikaeli mtakatifu akajibu akamwambia Rafaeli, nguvu za roho hunifanya haraka na kunisukuma mbele ya ukali kwa hukumu. Kwa hukumu ya siri ya malaika ni nani awezaye kutazama? Ustahimilivu wa hukumu ile ni kali ambayo imetukia na kufanywa kuwa ya kudumu bila kunyenyekeshwa mbele yake. Tena Mikaeli mtakatifu akajibu na kumwambia Rafaeli mtakatifu, ni nani ambaye moyo wake haulainiki kwa hilo na ambaye kazi zake hazisumbuki kwa jambo hilo? Hukumu imewatoka kwa wale waliowaburuza, na ndio ilivyokuwa watakaposimama mbele za Bwana wa Roho. Hivyo hivyo Rafaeli mtakatifu akamwambia Rafaeli, hawatakuwa mbele za macho ya Bwana, kwa kuwa Bwana wa Roho amechukizwa nao Kwa maana wametenda kama mabwana, kwa hiyo ataleta hukumu ya siri juu yao milele na milele. Kwa maana malaika wala mwanadamu hatapokea sehemu yake, lakini wao peke yao watapata hukumu yao wenyewe milele na milele. Ukurasa wa 68. Baada ya hukumu hii watashangaa na kuwashwa, kwa maana itaonyeshwa kwa wakazi wa dunia. Tazama majina ya malaika hao. Haya ni majina yao. Wa kwanza wao ni Samyaza, wa pili Alistakafa, na tatu Almeni, wa nne Kakabaeli, na tano Tureli, na sita Rumieli, na saba Danieli, wa nane Kaeli, wa kenda Barakeli, wa 10 Azazeli, wa 11 Almelis, ya 12 Batali, wa 13 Basaeli, wa 14 Ananeli, ya 15 Tulieli, ya 16 Simapiseli, ya 17 Yetareli, wa 18 Tumaeli, wa 19 Tareli, ya 20 Rumeli, 21 Azazieli. Kuna Azazeli na Azazieli, sawa? Almelisi na Almeli, sawa? Umeelewa? Sawa sawa. Rakaeli na Rafaeli. Amen. Umeelewa? Kwa usifikiri kwamba narudia jina lile lile. Tumaeli na Tuliaeli, Batali na Basaeli. Umeona majina yanavyoenda? Tareli, Rumeli. Hapa anasema wa 21 Azazeli, Azazieli. Kuna Azazeli na Azazieli. Wa 21 ni Azazieli. Hao ndio wakuu wa malaika wao na majina ya wakuu wa mamia yao na wakuu wa 50 wao na wakuu wa 10 wao. Jina la wa kwanza. Hao ndio wakuu wa malaika wao na majina ya wakuu wao na majina ya wakuu wa mamia yao na wakuu wa 50 wao na wakuu wa 10 wao. Jina wa kwanza, yani wazee wa vikosi, wazee wa vikosi. Tutakwenda kutajia majina ya malaika wote, wazee wa vikosi, yani wale majemedali wenyewe wakuu wakuu, sawa. Kundi la kwanza ndio hili tumeliona, sawa, Samiaza na kikosi chake. Kundi la pili ni hili hapa, sawa, amen. Jina la kwanza ni Yekuni, ndiye aliwapotosha wana wote wa malaika watakatifu. Yekuni, na kuwafanya washuke duniani na kuwapotosha wazao wa wanadamu. Jina la wapili ni Kesabeli, ambaye alielekeza mashauri mabaya kwa wana wa malaika watakatifu na kuwashawishi kuiharibu miili yao kwa kuwazalisha wanadamu. Jina la watatu ni Gadrieli, sio Gabrieli, Gadrieli. Nimekwambia Rafaeli na Rakaeli, sawa. Hapa nasema huyu anaitwa nani? Gadrieli, sio Gabrieli, Gadrieli na Gabrieli. Amen. Unaona majina yanavyokwenda. Jina la watatu ni Gadrieli, aliyewafunulia wanadamu kila pigo la mauti. Roho ya mauti. Alimdanganya Hawa na kuwafunulia wanadamu vyombo vya mauti na kanzu ya chuma na ngao na upanga wa kuchinja, kila chombo cha malaika, kila chombo cha mauti kwa mwanadamu. Katika mkono wake mambo haya yalitolewa kwa hao wakao juu ya nchi tangu wakati huo hata milele. Amen. Huyu ndo anayesimamia visu, mapanga, kuuana, ndo huyu bwana ana kikosi chake. Yaani maana yake roho ya mauti ndio inasimamiwa na huyu. Jina la huyo wa nne ni Penemue, sawa. Aliwafunulia wanadamu uchungu na utamu.
Na akawabainishia kila siri ya hekima yao. Akawafundisha watu kufahamu waandishi, akafundisha watu kufahamu maandishi na matumizi ya wino na karatasi. Basi wengi wamepotea kutoka katika kila zana za dunia mpaka hapa, kwani watu hawakuzaliwa kwa ajili ya hili, hivyo kwa kalamu na kwa wino ili kuthibitisha imani yao. Amen. Yaani watu hawakuletwa duniani kwa ajili ya shughuli, kuandika, sijui kuchora, sijui nini, kutengeneza mapanga, kutengeneza vitu. Watu hawakuletwa duniani kwa ajili ya kazi. Waliletwa duniani wamsifu Mungu na kumwabudu Mungu tu. Sawa? Kama mbinguni. Yaani tule kwa matunda, unakula mapera, maembe, tumbo linafungwa. Ukila embe moja umeshiba. Amen. Kama ndege hawapandi, hawavuni, lakini wanakula, wanaishi. Sawa. Sasa hawa malaika ndio wametuletea mirorongo mingi mpaka ulime, upande mahindi, uvune ule. Ndio sababu hiyo utakula kwa jasho, utavuna kwa jasho, utazaa kwa uchungu. Amen. Anasema hivi, sikia. Kwa kuwa hawakuumbwa isipokuwa kama malaika, wawe wema na wasafi. Yaani wanadamu hawakuumbwa isipokuwa wawe kama malaika, wawe wasafi na wema. Sio kuja kufanya hizo shughuli, wale asinge waasili mauti yenye kuangamiza kila kitu. Lakini kwa maarifa yao wanaangamia, na kwa hili pia nguvu zao huwala. Jina la yule watano Kasiade aliwafunulia wanadamu kila pigo baya la roho na pepo. Uchawi huo. Kiini tete ndani ya tumbo ili kupunguza mapigo ya roho kwa kuumwa na nyoka, na pigo iliyotolewa katikati ya mchana na uzao wa nyoka, ambayo jina lake ni Tabaeli, ni Tabaeti. Amen. Hii ndiyo idadi ya Kesibeli, sehemu kuu ya kiapo ambacho aliye juu zaidi anayekaa katika utukufu aliwafunulia watakatifu. Jina lake ni Beka. Alizungumza na Mikaeli mtakatifu ili kuwafunulia jina takatifu, ili wapate kuelewa jina hilo la siri na hivyo kukumbuka kiapo. Kwa hiyo hapo tunaona hiyo ni Mungu aliwafunulia jina la siri Beka ili wakumbuke. Sawa. Mungu huyo aliwapa jina la siri malaika Beka ili wakumbuke kiapo chao, wasije wakaenda kinyume na kiapo. Ina maana walikuwa wanajua kwamba wataasi. Amen. Na kwamba wale walioonyesha kila jambo la siri kwa wana wa watu watetemeke kwa jina hilo na kiapo hicho. Hiyo ndiyo nguvu ya kiapo hicho, kwa kuwa kina nguvu na kina nguvu. Na akakiweka kiapo hiki cha akae kwa chombo cha Mikaeli mtakatifu. Kwa hiyo nchi iliwekwa misingi juu ya gharika, na kutoka katika vilima vilivyofichika maji ya ghadhabu hutoka katika kuumbwa hata mwisho wa dunia. Mchanga zidi yake ambao unaendelea bila kubadilika milele. Na kwa kiapo hiki kuzimu imefanywa kuwa na nguvu, wala haitoki mahali pake milele na milele. Kwa kiapo hichi jua na mwezi hukamilisha maendeleo yao bila kukengeuka kutoka katika amri waliopewa milele na milele. Kwa kiapo hicho nyota hukamilisha maendeleo yao, na wanapoitwa majina yao hurejesha jawabu milele na milele. Hivyo ndivyo katika mbingu zinavyovuma pepo zote zina pumzi na zinafanya mchanganyiko kamili wa pumzi. Humo hazina za ngurumo hutunzwa na fahari ya umeme. Humo zimehifadhiwa hazina za mvua ya mawe, theluji, hazina za theluji, hazina za mvua na umande. Haya yote yakiri na kusifu mbele za Bwana wa Roho. Wanatukuza kwa uweza wao wote wa sifa, naye wategemeza katika tendo hilo lote la shukrani, huku wakisifu na kulitukuza jina la Bwana wa Roho Hata milele na milele.